Definitely that prayer of yours imelack kitu inaitwa nini? Power. Sema power. So Paul is writing already. Paul is writing to the Corinthians. Corinthians ni watu, si vitabu, ni watu. Corinthians ni watu. And he is telling them that the power of God is not in the word. Ukisoma ukiteremka chini that chapter, 1 Corinthians chapter number 4, Biblia inasema ya kwamba Paulo anaandikia Wakorintho, ilitokana huko na Wakorintho, ilitokana huko. Na wakati huo akiandikia Wakorintho, Biblia inasema yeye alikuwa gerezani na anasema ya kwamba nitakuja. Nitakuja. So alikuwa anauliza kanisa la Wakorintho, nikija nikuje kwa roho ama nikuje kimwili kama Paulo? Amen. Hallelujah. Because of that, because of time sijataka kuteremka sana. So anawauliza wakati nitakapokuja, can I come in flesh or I come in the spirit? Praise God. The reason why some of people mmefanyiwa maombi, anytime ukifanyiwa maombi, there are only two things. Is either hiyo maombi haina nguvu ama ile maombi mwenye kuombewa hana imani. Sema amen.
Sikia hiyo mic ni mbaya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba nguvu haziko kwenye neno, but nguvu inabebwa in the spirit. Amen. Nguvu inabebwa in the spirit. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi. Biblia inasema ya kwamba naye Roho Mungu alikuwa anatembea juu ya maji, kwenye vilindi vya maji. The Spirit of God was moving upon the water. Mungu amejenga dunia, amejenga ama ameumba dunia, ameumba nchi. Lakini Biblia inasema kwenye maji Roho Mungu alikuwa anatembea juu ya maji. And because the Spirit of God was moving upon the water,
Mic mbaya sana. Mic mbaya sana.
The Spirit of God was moving upon the water. Because of the Spirit of God, akasema kukakuwe na usiku na mchana. Akasema kukuwe usiku na mchana. Maneno hayo yalikuwa yananenwa kutoka kwa kinywa cha Mungu, lakini yule Roho aliyekuwa anatembea juu ya maji ndiye alikuwa anafanya kazi. Sema amen. Nasikia Bridget? Roho wa Mungu aliyekuwa anatembea juu ya maji ndiye aliyekuwa anasababisha. Wakati maandiko inasema Mungu akasema na kukakuwe giza, na kukakuwa giza.
Hii ndio mbaya sana. Ndio mbaya sana. Ndio naisikia kwa umbali.
Akasema ya kwamba na kukiwe, yani kuwe na nuru. Nuru ikakuwepo. Akasema na kukuwepo na giza, ikakuwepo.
Why? Because the Bible says that the Spirit of God was moving upon the waters. Let me read it for you. Acha niwasomee. Aha. Genesis chapter number 1, verses number 2. Inasema hivi. In the beginning God created the heaven and earth. Verse number 2. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God moved upon the face of the waters. Chapter verse number 3. And God said, "Let there be light," and there was a light. Verse number 4. And God saw the light that it was good, and God divided the light from the darkness. Verse number 5. And God called the light day, and the darkness he called night. And the evening and the morning were the first day. Verse number 6. And God said, "Let there be firmament in the midst of the waters, and let it divide the waters from the waters." Verse number 7. And God made the firmament and divided the waters which were under the firmament from the waters which were above the firmament, and it was so. Verse number 8. And God called the firmament heaven. And the heaven and the evening and the evening and the evening and the morning were the second day. Verse number 9. And God said, "Let the waters under the heaven be gathered together unto the place, and let the dry land appear." And it was so. Are you getting? Nimesoma soma hiyo mstari nikiendelea so that you can get the point. Because the Spirit of God was moving upon the water. So because of the Spirit of God, Mungu akasema na kukuwe na giza, na giza ikakuwepo. Na ikasemekana ya kwamba nuru ikawanyike na giza. Na ile nuru ikigawanyika na giza ikaitwa daytime kama sasa hivi. Na kuanzia misingi ya dunia Mungu aliseti hii foundation, akasema nuru na giza itengane. Hakuna siku nuru imekutana na giza ama giza imekutana na nini? Na nuru. Hata injili unasikiaga ati kuna nuru gizani, story Abunuwasi. Amen. Unanisikia? Paulo ana carry forward from Genesis chapter number 1. So he is writing to the Corinthians, anasema ya kwamba the power of God is not in the word, but is in the spirit. Ukishambuliwa saa hizi na mashetani, ukianza kunyongwa saa hii na mashetani usiku, Mama Mary, uchukue hii Biblia uiweke kwa kichwa, ndio mapepo itakupiga sana, hata ushinde hii Biblia ni ya Mungu ama imeandikwa na mtu fulani. Chukua Bible, Patricia, chukua Biblia uweke kwa kichwa wakati unaumwa, unapigwa na mapepo, unasikia unanyongwa. Weke Bible ndio hii, uweke usikie. Hakutakuwa na response. Usikia Musa? Hautasikia response because the Spirit of God is not there, but the word is there. Ati oh, mimi niko na neno, niko na neno, utafaulu. Natembea na Bible, utafaulu.
It will never work. Because the word of God without the spirit ambayo ina apply power to function is lacking. Amen. Amen. Poso Paulo anasema nguvu haziko kwenye neno, nguvu ziko kwenye roho. That's why verse number 21, Paul is saying, when I will come, I want you to tell me nikuje nikiwa na roho ama nikuje tu nikiwa hivyo. Amen. Hii. Mtu anaweza kukuombea, akuombee, aquote maandiko, lakini akiquote maandiko kama hana ile roho wa Mungu juu yake, nothing will happen. Isaiah 61. Sikia venye inasema Isaiah 61. Isaiah 61 inaanza hivi. The Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord had anointed me to preach good tidings unto the meek. He has sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and opening of the prisons to them that are bound. Isaiah 61 inaanza kusema the Spirit of God is upon me. The Spirit of God is upon me. Upon me. Upon me. Alafu inaendelea kusema namna gani? He has anointed me. Amen. I told you the other day here, unaweza kuwa uko na roho wa Mungu. I mean, unaweza kuwa uko na roho. Unaweza kuwa uko na roho ama unaweza kuwa unasoma neno, but you lack the Spirit of God. And the same time you lack the anointing. Those three things are very important. Bwana Yesu asifiwe. Kitu unasikia? Ukisikia tunatuma mishale, tunakuwa tunatuma mishale za kiroho. Tunatumanga za kiroho. Wewe unaangalia hapo uone kitu kinafanya. Sisi tunatumanga za kiroho. Tunatuma mishale ya nini? Ya kiroho. They use forces of darkness, spiritual forces of darkness, to torment your life. Na sisi tunatumia forces of the Holy Spirit to encounter their powers. Sema amen. Masuala haya ni masuala ya kiroho. Biblia inasema siku moja John na Yohana na John na James, Biblia inasema wakienda kwenye hekalu, wakiwa wanaenda kila wakati, kulikuwa na kiwete anaketi kwenye lango la kanisa kama hapa kwetu. Maandiko inasema mara kwa mara wakipita huyo jamaa, badala ya itisha uponyaji alikuwa anaitisha pesa. Biblia inasema ikawa siku mingi sana, maana watu walikuwa wanaingia kanisani na wanatoka. That guy was sitting outside the gate of the church, na Biblia inasema ya kwamba his work alikuwa anaombaomba. Siku moja Biblia inasema Yohana na James wakasema leo lazima kieleweke. Biblia inasema wakaenda yule jamaa ambaye alikuwa kiwete, wakamwambia kiwete.